Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetujalia kuwa hapa sasa hivi mpaka tunafanya hii press. Maandalizi ya timu yetu kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wetu wa kwanza katika Premier League kwa msimu huu wa mwaka 2024 yameenda vizuri. Tunatoa pongezi kwa mkurugenzi wetu ndugu Japhet Makau kwa yote ambayo ametuwezesha sisi kama technical staff pamoja na wachezaji katika maandalizi yetu mazuri ambayo tuliyapata pale Babati na mpaka mechi za kirafiki tulizocheza. Tumesafiri salama kutoka Babati mpaka Dar es Salaam tukapumzika na kufanya mazoezi kidogo ya kutoa uchovu wa safari, tukaendelea na safari na tukafika hapa salama. Jana tumefanya mazoezi vizuri, tunajua dhamana tulionayo. Fountain Gate ina wapenzi wengi na ina taasisi nyingi ambazo zinaangalia timu hii, lakini pia tunao wafadhili na wote ambao wanahusika na kuendesha hii ligi wanategemea sisi tukatende kitu kizuri ili waweze kupata faraja yale ambayo yanasababisha wawe katika hii shughuli za mpira wa miguu waweze kuona kwamba yanaleta maendeleo. Kwa hiyo vijana tumewaandaa vizuri, wana afya njema mpaka hivi sasa hivi wako kambini wanasubiri mchezo wa kesho ili twende tukatende yale ambayo tumeagizwa tuwafanye kwa niaba ya wenzetu. Ya malengo kama jinsi ambavyo ilivyo katika timu nyingine zinazoingia katika mashindano haya, hakuna mtu ambaye anaingia kwa ajili ya kwenda kupoteza. Kila mtu anataka kushinda, na sisi tumepewa malengo yetu. Tunazo nafasi ambazo tumepangiwa na utawala wetu kwamba timu yetu safari hii tumalize katika nafasi kuanzia ya nne. Hapo ndo tunapotegemea sisi kwenda kufanya. Kwa hiyo malengo yetu yametupa mazoezi mazuri. Tunakwenda kucheza kesho against Namungo. Ni timu bora, timu nzuri, tunaiheshimu, ina viongozi wazuri, technical staff na wachezaji pia. Lakini kutokana na malengo tuliowekewa, sisi tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia. Ya kama nilivyosema awali, wachezaji wamepata kusafiri kwa nafasi. Babati mpaka hapa ni mbali. Tulistop Dar es Salaam kidogo, tukafanya mazoezi ya kutoa uchovu, tukatembea tena mpaka hapa. Kufika juzi usiku, jana tumefanya tena mazoezi kidogo ya kutoa uchovu, na leo tunategemea tutatumia uwanja huu kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya kesho. Kwa hiyo wachezaji mpaka sasa hivi afya zao ziko vizuri, nategemea na mazoezi ya leo yataenda kutoa taswira nzuri zaidi kikosi gani kinafaa kesho kwanza against Namungo. Napenda kusema tena kwa mara nyingine tunawashukuru sana wapenzi wetu kwa jinsi ambavyo wanatusapoti, staff na taasisi zote za Fountain Gate pamoja na wafadhili wote wanaofadhili Fountain Gate. Sisi neno letu ni moja tu, tunaomba waendelee kusapoti na sisi tutaenda kuwapa kile kitu ambacho kinasababisha wao wawe na sisi ili watuweze kutuletea na watu wengine zaidi. Kwa hiyo nawaahidi kushinda mechi ya kesho ili kuwapa faraja zaidi na watu wengine waendelee kuongezeka katika kuisupport Fountain Gate.